Masuliyatu al-abna, majukumu walionayo wazazi, jambo walionalo wazazi kuhusiana na watoto zao. Kwanza kabisa tunatakiwa tutambue ya kuwa watoto ni neema. Watoto ni neema, neema ambayo kama mtu atamkosa mtoto kipindi ambacho anamuhitaji mtoto, anaweza akafanya mambo ya ajabu mengi sana. Anaweza akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tu apate mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika surati Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nilisema istaghfiru rabbakum, muombeni Allah msamaha, rejeeni nyuma kwa matendo ambayo mnayoyatenda yale ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja faida atakazozipata mtu ambaye atakayemrejea Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, akasema wayumdidukum bi amwalin wa banin, mkifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni mali zilizokuwa nyingi, wa banin, lakini vile vile atakupatieni watoto. Kwa maana jambo la watoto ni neema, tena ni neema kubwa ambayo kama mtu angeitambua neema hii angeilinda kwa kila anavyoweza. Tarbiyatul aulad min a'zami almas'uliyat, jambo la malezi ya watoto ni katika majukumu mazito sana, miongoni mwa yale majukumu mazito, lakini vile vile ni katika majukumu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye malezi ya watoto ndiyo kuna kuharibu jamii au kuitengeneza. Kama unaona leo kuna watu wanakunywa pombe, kuna watu wanavuta bangi, kuna watu ni wazinifu, kuna watu ni wezi. Yote ni sababu ya jambo la malezi. Malezi ndiyo sababu kubwa ya matokeo tunayoyaona katika jamii zetu. Namna walivyolea wazazi wetu waliopita na namna tunavyolea sisi, utaona kuna utofauti mkubwa. Baada ya kuwa kuna utofauti mkubwa, basi ikawa tofauti hiyo inaonekana katika jamii. Leo uaminifu hakuna, leo watu hawaishi na wanawake zao, leo watu hawatulii na wake zao nyumbani kwa sababu ya malezi. Kwa hivyo tarbiyatul aulad min a'zami almas'uliyat wa ahammiha fi hayati al-insan. Wa hiya laysat faqat talbiyatu lihtiyajat aljasadiyya, lakini pia sio tu malezi katika mahitaji ya kibinadamu au mahitaji ya kimwili, kwa sababu tunafahamu kwamba mzazi ndiye ambaye anayeulizwa kuhusiana na chakula, mzazi ndiye ambaye anaulizwa kuhusiana na sabuni, mzazi ndiye ambaye anaulizwa kuhusiana na matibabu, Na mengineyo katika mambo yanayohusiana na ubinadamu. Unapokuwa na mtoto, basi majukumu yote lazima uyavae, mavazi yake, kula kwake na mengineyo katika mambo ambayo yanahusiana na binadamu. Anasema si kwamba malezi yanayokusudiwa ni katika hayo tu, la, bal aidan binaan li shakhsiyatihim, bali wazazi wanatakiwa watengeneze shakhsia za watoto zao. Shakhsia ya mtoto wako unatakiwa uitengeneze wewe, kwamba wewe ndio utaamua, namtaka mwanangu awe mtu gani, namtaka mwanangu awe msomi katika dini, nataka mwanangu awe daktari, nataka mwanangu awe kadha wa kadha. Kwamba wewe mzazi ndio una jukumu hilo la kumtengeneza mtoto wako awe mtoto wa aina gani. Wataujihi lisulukihim, lakini vile vile wewe ndio una jukumu la kumwelekeza mwanao katika mfumo mzima wa maisha yake, yani mwenendo mzima wa maisha yake, kwamba hiki fanya, hiki usifanye, hiki ni muhimu kufanya, hiki ni muhimu zaidi kufanya, hiki ni cha kuacha, hiki ni cha kuacha zaidi, hiki ni cha kuepuka, hiki ni cha kukaa nacho mbali. Wewe ndiyo ambaye utakayekuwa unamwelekeza ule mpito na mwenendo mtoto wako. Ilaika nadharatan shamila ala aljawanib alasasiya litarbiyati alawlad, ni juu yako kutazama katika kila nyanja na katika kila sehemu ambazo zinakuwa ni msingi kwa ajili ya malezi ya watoto zako. Usimwache tu mtoto awe ni mtu wa kujiamulia yeye anachokifanya ndicho hicho hicho anachotaka kufanya basi anafanya. Fala shak anna tarbiyata al-awlad wajibatun ala al-abawain, hakuna shaka juu ya hili kwamba jambo la kulea watoto ni jambo la lazima, ni jambo la wajibu, si jambo la khiari. Ni jambo la wajibu kwa kila wazazi, baba na mama. Waman farada wa qasara fi hadha alwajib kana athiman, na yoyote atakayezembea na kuleta uzembe na kufanya mchezo na akawa amepunguza katika jambo hili la kuwalea watoto zake, kana athiman, mtu huyu atakuwa ni mwenye madhambi. Tusiwe kama wale ambao wanaosema ya kuwa watoto wa sasa hivi hauwawezi au hawawezekani, na wala tusiwe katika wale ambao wanaona ya kuwa mtoto hatengamai kwa wewe kumfuatilia. Tusiwe miongoni mwa watu hao, kwa sababu jambo hili ni la lazima na ni wajibu, wajibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za watu wenu, naran, kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuziokoa nafsi zetu na kuokoa nafsi za watoto zetu, hili ni jukumu letu ambalo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto anapokuwa ni mdogo hajui nini anakatazwa, hajui nini anatakiwa afanye, hajui nini anatakiwa aache. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi Kumtenganisha mtoto na yote ambayo ni mabaya, si mabaya tu katika maisha yake, bali na mabaya katika akhira yake. Hapa duniani unapomuona mwanao anaenda kushika moto, hauwezi kukubaliana na hilo, hali ya kuwa huu ndio moto ambao ni moto dhaifu. Vipi utamkubalia mwanao akashike moto wa Jahannam ambao umeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya makafiri na watu watakaomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo kama jinsi ambavyo unavyopambana kuhakikisha mwanao anakula chakula cha mchana na cha usiku ili asidhurike na njaa akakonda, kama jinsi ambavyo unahangaika mwanao aweze kuvaa vizuri, apendeze, asionekane kama chokoraa, basi hivyo hivyo unatakiwa umtengenezee mazingira yake ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala yawe ni mazingira yaliyokuwa mazuri. Qala Ali radhiyallahu anhu, anasema Ali bin Abi Talib, radhi za Allah zimwendee zimfikie, anasema allimuhum wa adibuhum, watoto zenu wasomesheni na muwaadabisheni. Bimaana amefariq baina alilm wal adab, baina ya elimu na adab, kwamba watoto zako hakikisha wanapata ilmu, hakikisha wanajua mambo katika dunia, hakikisha wanajua mambo yanayohusiana na akhira, lakini vile vile muadabishe watoto zenu wawe na adabu, wajue huyu ni mkubwa, wajue huyu ni mdogo, wajue haki za watu wanaoishi nao, wajue huyu ni mwalimu wangu, wajue huyu ni ndugu yangu, au ni kila aina ya kitu ambacho unatakiwa umfundishe mwanao, anachotakiwa kukijua basi akijue kupitia wewe mzazi. Leo tumekuwa tunakaa na watoto ambao tunawapeleka shule lakini hawana adabu, hawana nidhamu. Mtoto anaongea chochote. Unaweza ukajiuliza, haya mashule ambayo tunawapeleka, wakati mwingine tunawapeleka shule za private, hawafundishi nidhamu, hawafundishi adabu za kuweza kuishi na watu, ama ni ujeuri wa watoto. Ndugu zangu katika imani, adabu ya kweli kweli inapatikana katika ilmu shari. Adabu ya sawasawa inapatikana katika ilmu ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekuwa tunafanya ithar katika kuwasomesha watoto zetu masomo ya dunia yao. Utamkuta mzazi anahangaika kutafuta ada ya mwanaye aende kusoma katika shule zenye gharama ili aweze kupata ilmu ambayo itamfaa ilmu hiyo katika maisha yake ya duniani. Utakuta mzazi ananunua kila kinachohitajika shuleni, mzazi anagharamika nauli za aina zote kuhakikisha mtoto wake anapata elimu ya kidunia. Mtoto huyu ndiyo mtoto ambaye wanapozozana mbele ya safari, mtoto huyu anampeleka kumshtaki mzazi wake kwamba yeye anajua sheria sana, tayari umemsomesha dunia, ameiona ladha yake na ameijua dunia, lakini hakujua thamani ya mzazi, hakujua umuhimu wa mzazi. Kwa hivyo akakosa adabu, akakosa heshima na kwenda kukudhalilisha mbele za wale mahakimu au mbele za wale watu wenye kusimamia zile kesi.
Waqala al-Hasan: murruhum bi ta'ati llah wa'allimuhum al-khaira, waamrisheni watoto zenu kunako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa'allimuhum al-khaira, na muwafundishe khairi, muwafundishe mambo yaliyokuwa mazuri. Waqala alayhi salatu wassalam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, warajulu ra'in, na mtu ni mwenye kuchunga au ni mchunga, ala ahli baitihi, kwa watu wa nyumbani kwake. Ndugu zangu katika imani, madhara yanayotukuta ni makubwa sana kwa kuto kuwasomesha watoto zetu kheri, kwa kuto kuwasomesha watoto zetu vitu ambavyo ni vya msingi. Leo tazama namna wazazi walivyogeuka na kubadilika. Utamkuta mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7 au umri wa miaka 10 ana tuition. Tuition hiyo ambayo inamfanya yeye asipate kabisa muda wa kuweza kusoma dini yake. Na wazazi wanasema ya kuwa kwa hichi kipindi mwanangu amebanwa, hana muda kabisa wa kusoma. Utamkuta anatoka shuleni anaenda tusheni kwenda kujifunza hizi elimu ambazo ni za kutafutia ugali. Anapofikia form 4, yule mtoto anapofeli, hali ya kuwa mzazi ulisema ya kuwa mwache asome, akikuwa hii dini ipo tu atasoma. Anapofika form 4 yule mtoto tunamuona ameenda kuwa bodaboda, tunamuona yule mtoto kaanza kuzagaa mtaani, mara mtoto huyo anaenda kutafuta kazi ya ukonda, au mtoto huyo anaenda kujishughulisha na kazi za kurusha miziki, kurusha filamu. Ndiyo kazi ambazo wanazo watoto zetu waliofeli. Tazama sasa matunda yanayopatikana hapa. Mwambie huyo mtoto sasa, kwa kuwa huku umefeli, nenda kasome dini. Utamuona yule mtoto kwa mazingira na malezi ambayo aliyolelewa, dini iko mbali sana, kwa sababu hakuwa na msingi toka mwanzo wa kuisoma dini, hawezi kukubalia. Na ukimpeleka akasome dini, atakaa muda kidogo, mwisho wa siku utaona anatoroka, anatafuta uhuru wake, kwa sababu haukumtengeneza mtoto wako katika sura hiyo. Kuna haja wazazi, jambo la ilmu ya dini tulipe kipaumbele, kwa sababu kama tutakubaliana na hii hali ya hizi tuition ambazo zinazoanzishwa kwa ajili ya kudidimiza dini, wao wakizungumza wanazungumza ni kwa lengo la mtoto afaulu na wala asifeli. Wewe mzazi mwenye kupenda dini yako unatakiwa utazame sehemu mbili, kwamba mtoto anatakiwa asome huku aijue dunia yake, lakini huku akiwa anapata misingi ya kuijua dini yake, ili usije ukampoteza huyu mtoto, kwa sababu watu wengi tunawapoteza watoto zetu kwa sababu ya kuangalia maisha tu ya duniani. Vile vile wafundisheni watoto zenu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wafundisheni watoto zenu waitambue aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bali nyinyi mnapendelea, mnakithirisha mapenzi katika kuipenda dunia au kwa kupenda maisha ya duniani. Wal akhiratu khairun, lakini akhira ndiyo bora. Wa abqa, na akhira ndiyo ambayo ni yenye kubakia.
Mtoto wako pale utakapomfundisha kuwa ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo elimu bora na ndiyo elimu yenye kubakia, ndani ya elimu hii atajifunza kheri nyingi, kwa sababu Mtume amesema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule mja ambaye au yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri, anamtakia mazuri duniani na akhira, anampatia ufahamu, anampatia utambuzi na uelewa katika dini. Kwa hivyo utakapomfundisha mwanao ilmu ya dini, basi utakuwa umemfundisha kheri, utakuwa umemuelimisha kheri, atajua namna gani anaweza akaishi katika haya maisha ya duniani. Wapo watu ambao wamewasomesha watoto zao, wapo watu ambao wamewasomesha watoto zao kwa lengo la kulinda familia zao, waje wawe ni mahakimu au waje wawe ni wanasheria ambao watakaosimamia haki za mali za familia. Mwisho wa siku wale watoto wakaisoma hiyo elimu wakaitambua, basi wakaingia katika kuiharibu hiyo familia, bali kuiibia familia, hasa hasa katika sehemu ambazo kuna matumbo mengi. Mtoto amesoma sheria, basi anatumia ile sheria yake kwa ajili ya kuwaibia wenzie zile mali na kuchukua dokumenti ambazo ni feki na kutengeneza mambo, kwa sababu ana ujuzi na elimu. Kwa sababu gani? Alipewa elimu ya kutambua hayo, lakini hakupewa elimu ya yeye kuwa na imani, ya yeye kuwa na huruma, ya yeye kuwapenda ndugu zake na kuwathamini. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa qala ba'd ahli al-ilm inna Allah subhanahu, wa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yas'alu al-walida an waladihi yawm al-qiyamah qabla an yas'ala al-walada an walidihi, fa innahu kama anna lil-abi ala ibnihi haqqan falibnu ala abihi haqqan. Ndugu zangu katika iman, Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema, wanasema wanazuoni, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yasalu alwalida, atamuuliza mzazi, an waladihi, kuhusiana na malezi aliyomlea mtoto wake au kuhusiana na haki za mtoto wake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, kabla an yasala alwalada, kabla hajamuuliza yule mtoto, an walidihi, kuhusiana na haki za mzazi wake. Nini maana ya maneno haya? Unapomtengeneza mtoto wako ndivyo ambavyo utakavyopata hayo matunda. Kwa namna ulivyomtengeneza mtoto wako vizuri, kama ulimtengeneza kwa vitu ambavyo vitamfanya yeye akukumbuke wewe na ajue umuhimu wako katika maisha ya duniani, ajue umuhimu wako akhira, ajue hadhi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajue heshima yako wewe mzazi, na namna gani ni wajibu kwake yeye kukutekelezea haki zako, basi mtoto huyu baadaye atakuja kutambua umuhimu wako. Kwa hivyo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ataanza kukuchallenge wewe kwanza, kukuuliza wewe mzazi, umemleaje mpaka unakuja kulalamika kwamba mtoto hakuthamini, mtoto hakujali, mtoto hana huruma na wewe. Je, uliitengeneza hiyo huruma?
Ulitengeneza mifumo ya kukufanya wewe unufaike na huyo mtoto baadaye, au ulimtengenezea maisha yake ajitambue yeye, ajithamini yeye, aone umuhimu wake yeye na maisha yake? Kwa hivyo utakuja kuona ya kuwa wazazi wengi tunaenda wrong pale ambapo unapoamua kumsomesha mwanao tokea anaanza primary mpaka anaenda chuo kikuu, mtoto wako haijui Qur'an, hajui hata andiko moja linalotoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au andiko moja linalotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuonyesha umuhimu wa mzazi, au mtoto mwenyewe hajui chochote kuhusiana na Uislamu wake, kwa sababu ametoka shule hii kaenda shule hii kaenda shule hii, hata Qur'ani haijui, swala yake haijui. Vipi huyu mtoto atakuja kukutambua wewe kama mzazi? Vipi mtoto huyu atakuja kuijua thamani yako wewe mzazi? Utakuwa umempoteza mtoto wako bila ya wewe kujua. Kwa hivyo Al-Imam Ibn Qayyim akaendelea akisema, fa innahu, kwa hakika, kama anna lilabi ala ibnihi haqq, kama jinsi ambavyo baba ana haki kwa mwanaye, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu wazazi wake awafanyie mazuri, awafanyie wema. Anasema fal ibnu ala abihi haq, basi vile vile mwanao au mtoto kwa baba yake ana haki vile vile. Usidhani ya kuwa ukishamsomesha hizo elimu, ukamnunulia nguo nzuri, ukampatia pesa, ukamjengea nyumba, kwamba tayari umemaliza katika haki zako. Bado kuna haki ya yeye kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma dhakara rahimahullahu ta'ala, kisha akataja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, faman ahmala ta'lima waladihi, yeyote atakayepuuzia na kuzembea kumsomesha mwanaye, ma yanfa'uhu, yale ambayo yatakayomnufaisha, watarakahu suda, na akamuacha hivyo hivyo, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, mtu huyo atakuwa amemkosea sana mwanaye, tena amemkosea kweli kweli. Wa aktharu al-aulad, na wengi katika watoto, inma jaa fasaduhum, si vinginevyo yanakuja maharibiko yao, yani watoto wanaharibika, min qibali al-aba, kutokamana na wale mababa zao, au madhara na maharibiko yanatokea kwa baba zao, yanatokea kwa wazazi wao. Wataraku ta'alima faraidh ad-din, wameacha kuwasomesha watoto zao mambo ambayo ni ya lazima katika dini yao, wa sunani, na mambo ambayo ni sunna na ni mwenendo wa mtume katika dini yao. Faadha'uhu, wakawapoteza watoto zao, sigharan, wakiwa ni wadogo. Falam yanfa'u bi anfusihim, wakawa hawakunufaika wao wenyewe watoto. Walam yanfa'u abaahum kibaran, wakawa wazazi wao na wao wamewapoteza watoto zao, Hawakunufaika nao kipindi wao wamekuwa ni watu wazima. Ala al-abai wal ummahat wasairu al-awliya, ni juu ya wazazi wa kiume, wal ummahat, na wazazi wa kike, wasairu al-awliya, na watu wote ambao ni wasimamizi wa watoto. Taalim as-sighar ma yalzamuhum ba'da al-bulugh, ni juu ya wasimamizi wote wanaosimamia watoto, kama ni baba au ni mama au ni shangazi, ni bamdogo au ni nani, ni wajibu kuwasomesha watoto wakiwa ni wadogo yale ambayo yanayowalazimu baada albulugh, baada ya wao kuwa wamefikia baligh. Fayuallimu as-saghira ma tasihu bihi aqidatuhu, unatakiwa mfundishe mtoto akiwa bado ni mdogo yale ambayo aqida yake itasalimika, mambo ambayo yatafanya aqida yake iweze kuwa salama, itikadi yake iweze kuwa nzuri, asiweze kuitakidi itikadi mbovu, itikadi za kishirikina, itikadi za kikafiri na itikadi za ahlul bid'a wadhalala. Unatakiwa ujitahidi kuhakikisha mwanao anapata itikadi iliyokuwa nzuri. Min imani billah, katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na malaika zake, wa kutubihi wa rusulihi, na vitabu vya Allah na mitume wake, wal yawmil akhir, na vile vile itikadi ya kuamini siku ya kiyama. Yote hayo ni majukumu ya mzazi kuhakikisha mtoto akida yake, itikadi yake inasalimika katika vitu hivyo sita nilivyovitaja. Wama tasihu bihi ibadatu, na vile vile unatakiwa mfundishe mwanao yale ambayo ibada zake zitasihi kwa sababu ya kuyajua hayo. Ma yataallaqu bi salati, yale ambayo yanafungamana na swala yake, wa siyami, na yale ambayo yanafungamana na saumu yake, wa taharati, na vile vile yale ambayo yanafungamana na tahara yake. Haipendezi mtoto wako mpaka anakuwa mtu mzima hajui namna ya kujisafisha, hajui tahara, wa nahwiha, na mengineyo katika mambo muhimu. Wadhalika biqauli sallallahu alayhi wasallam, na hivyo ni kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, murru auladakum bis-sala, waamrisheni watoto zenu kunako kuswali, wa hum abna'u 7 sinin, hali ya kuwa watoto zenu wakiwa katika umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha, wadribuhum alaiha, na muwapige kwa sababu ya kuiacha sala. Wa hum abna'u 10 sinin, na wao wakiwa katika umri wa miaka 10. Ndugu zangu katika imani, na kukumbusheni ya kuwa hii amri ya kuamrisha watoto kuswali wakiwa na umri wa miaka 7 ni amri ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwapiga wakiwa katika umri wa miaka 10, hiyo ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo na kuzindueni ya kuwa watoto zenu hawaswali. Hoja kubwa, wako shule. Watoto zenu hawaswali, na jukumu hili la kuhakikisha wao wanaswali ni la kwenu nyinyi. Mtoto anapokuwa yuko shule, wewe mzazi unahisi kwamba huyo mtoto hakuhusu. Sio kweli. Unatakiwa kuhakiki mtoto kabla hajaenda shule ameswali. Na je, mtoto huko shuleni anaswali? Kwa sababu shule wanatoka saa 12. Leo imefikia mahala watoto wanatoka shule saa 1. Mtoto hana dhuhuri, mtoto hana asr, mtoto hana maghrib. Na akifika insha, mzazi anasema mwanangu umechoka, nampa chakula kalala, au anapewa homework. Bado anahusishwa na mambo ya shule, lakini kuhusiana na swala la.
Ndiyo malezi ambayo tunawalea watoto zetu. Mtoto huyu anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, lini atajua umuhimu wa sala? Maisha yake yote mpaka anaenda chuo hakuna kipengele kinachoitwa swala katika maisha yake. Wazazi tunafurahia kuona kwamba mtoto anafanya vizuri shuleni, basi hilo tu. Tunafurahia kuona watoto wanaenda shuleni na wanarudi nyumbani, basi hilo tu. Wanaswali hawaswali, watajijua. Utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kunako mtoto huyu ambaye wewe haya ndio malezi yako. Wazazi hawaendi kulalamika mashuleni kwamba vipi, mbona watoto zetu hawaswali, hawapewi kipengele cha swala. Bali baadhi ya watoto katika watoto tunawasomesha, ukiwauliza hivi shuleni mnaswali, wanasema hapana, hatupewi ruhusa. Wanakatazwa na walimu zao kwenda kushiriki ibada ya swala, kwamba watapoteza vipindi. Ndugu zangu katika imani, vipindi vya darasani haviwezi kuwa bora kuliko swala. Chunguza malezi ya mwanao, utampoteza huyu mtoto, utaondoa raghba na mahaba ya swala katika moyo wake, kwa sababu haumsimamii akiwa bado ni mdogo kuhakikisha anaizoea ibada ya swala. Lakini vile vile anatakiwa mzazi amfundishe mtoto wake tahrim azina, uharamu wa uzinifu, akiwa bado ndiyo amechipukia, bado ndiyo amebaleghe. Akiwa bado amebaleghe, mfundishe ajue kwamba zinaa ni haramu, na umuonyeshe madhara ya uzinifu akiwa bado amebaleghe, kwa sababu huo ndio umri mbaya, ndio umri ambao mtoto anaweza akaacha kusoma, mtoto anaweza akaacha kukuheshimu, mtoto anaweza akatoroka nyumbani kwa sababu haukumuelimisha ipasavyo uharamu wa uzinifu akiwa bado ndio anaanza kupata shahwa. Lakini vile vile mfundishe mtoto wako uharamu wa liwat, uharamu wa kulawiti akiwa bado ni mdogo, kwa sababu jambo hilo litamwepusha na majanga ambayo leo yanaendelea. Watoto wamekuwa wakipelekwa boarding, wakirudi wanakuwa ni mashoga. Watoto wanapelekwa mashuleni hawajitambui, hawana malezi ya baba, hawana malezi ya mama. Mwisho wa siku wanaghurika na maisha ya kule, wanaingia katika masala ya liwat, wanaingia katika ushoga. Mwelimishe mtoto wako kuhusiana na asariqa, wizi, ubaya wa wizi, wa shurb almuskir, na kunako kunywa vilevi, kunako kunywa vitu vyenye kulewesha, ili mtoto huyu aweze kujiepusha na haya mambo akiwa bado ni mdogo, akiwa bado anajitambua, afahamu umuhimu wa haya mambo. Lakini la mwisho kabisa la kumalizia ni kwamba usisahau msingi mkubwa katika malezi. Msingi mkubwa katika malezi, tambua ya kuwa alwalad aktharu taqlidan, mtoto ni mwingi wa kuiga. Mtoto ni mwingi wa kuiga. Kama mtoto ni mwingi wa kuiga, basi katika malezi yako hakikisha unamuonyesha vitendo vyako zaidi kuliko maneno yako. Kama unataka kumlea mtoto wako na aweze kukufuata wewe manhaji yako na menendo yako, hakikisha unatengeneza matendo yako wewe kwanza, ili mtoto aweze kukuiga. Acha kuvuta sigara mbele ya mwanao, ataona hayo ndiyo maisha. Acha kunywa pombe mbele ya mwanao, ataona kuwa unywaji wa pombe sio sawa. Tekeleza ibada ya swala kwa wakati wake na mwanao ataiga.
Tekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anakutazama mtoto wako, kwa sababu yale utakayomwambia aliyakuwa hayaoni katika maisha yako yatakuwa hayamwingii kichwani, kwa sababu mtoto anatazama maisha yako unayoishi kuliko kauli unazompa. Wa bihadha alqadr, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.